Detectives waliweza confirm kwamba Jeff Mwathi aliweza kuuawa na wakadismiss claims kwamba he took his own life. Na kulingana na DCI, the former interior designer aliweza kuuawa kabla ya kutupwa kutoka kwa ghorofa la 10 la jumba la DJ Fatxo. Na hii ni evidence tosha kwa wana DCI kuweza kuwashika DJ Fatxo na wale ambao waliweza kuhusika na kifo chake. Na hadi nashindwa what they are doing, sijui they have to do phase one, sijui bla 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 bla, na evidence iko already pale tu inaonyesha this guy waliweza kukuwa involved. Na kama wangekuwa very serious na kesi ya Jeff, kitu ambacho wangefanya kwanza, wangeweza kufrozen account ya DJ Fatxo, kulingana na venye DJ Fatxo aliweza kuwalipa wana DCI wa Kasarani pale na akaweza kulipa pathologist wa pale City Mocha ili kuweza ku hide the truth from Jeff mothers and from all Kenyans. Hii inamaanisha anaweza pia bado kutumia umaarufu wake na hela zake kuweza kubribe wanasheria ama judge whatever, ndio kesi ya Jeff iweze kuanguka. So they should not be giving these guys rooms, sijui blah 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 freedom. Wangekuwa very serious, hawa wasio kuwa shawekwa ndani, wamepelekwa Kamiti, wakuwe kifunzo kwa wengine ambao wanafikiria kufanya hivyo ama ambao washafanya hivyo pia nao wafungwe.